Zipo kauli mbalimbali ambazo zinazotoka sana. Sina hakika sana asili yake ni kitu gani, lakini ninahisi ni kutokana na tabia za nyuma mtu alizozipitia. Wapo watu wanasemaga kwamba sibabaishwi na mtu, sijui nini, hakuna mwanaume wa kunibabaisha mimi. Au kama ni wa kiume utasikia, mi dem bwana hanitishi chochote bwana. Hao watu wanaongea hivi nafikiri ni kwa sababu hawajawahi kupenda au walishawahi kupenda mahali ambapo hawapendwi. Lakini kwa mtu ambaye anayefahamu nguvu ya upendo, nguvu ya mapenzi, ni ngumu sana kusema kauli kama hizo. Ukishajua namna ya kupenda sana, jinsi nguvu ya upendo ilivyo kubwa sana, ni hakika utaamini kwamba mapenzi yana nguvu kubwa mno na yanaweza kukufanya chochote, na yanaweza kukubabaisha, yanaweza kukufanya kuwa chizi hata kufa kabisa. Ni hisia zangu juu ya binti mmoja niliyempenda sana, zilizodumu kwa miaka kadhaa hivi, zaidi ya miaka 2 au 3. Binti huyo mimi nilikuwa namuona tu anapita, nilikuwa najua kabisa ofisi anayofanya kazi. Binti huyo alikuwa anafanya kazi katika benki ya NMB, na sometimes alikuwa anapita kila siku iendayo kwa Mungu, siku za kazi. Alikuwa akipita pale mahali tulipo, tukiwa tumepaki pikipiki zetu pale katika kijiwe ambacho kilikuwa nje kidogo ya jengo la benki ya NMB. Dada yule alikuwa anapita, na dada yule najua alikuwa na mapozi fulani hivi kwamba akishajua kwamba anafika karibu tulipo lazima atoe simu yake kwa ajili ya kuzuga ili aonekane kama anaongea na simu. Alafu akishatupita mbele kidogo pale ndipo kulikuwa na mlango sasa kuingilia ndani ofisini kwake. Sasa huyu dada bwana, mimi nilikuja kumpenda sana. Unajua mimi ni mlevi sana wa binti ambao wanawake ambao wana miili midogo midogo hivi, sio wakubwa sana, sio wanene, sio wembamba sana, yani saizi ya kati, lakini ni akiwa mfupi mfupi hivi mimi ndo napagawa zaidi. Sasa yule dada alikuwa ni dada moja simple, anajua kupendeza, afu ameumbwa vizuri, afu anajua kuvaa, akivaa nguo zake zile za benki zinampendeza kweli kweli. Alikuwa amejaliwa mashallah, mkia ulikuwepo, mkia wa kondoo ulikuwa haujambo, kwa size inayoendana na mwili wake kabisa. Alikuwa na kauso kake hivi kanakoendana na mwili wake, rangi yake ilikuwa ni mweusi wa wastani. Alafu alikuwa ni mtu ambaye asiyependa sana kusuka wala kuweka wigs wala nini. Alikuwa anakuwa simple simple tu. Alikuwa ananyoa nywele zake na kuzichonga kidogo huku pembeni, kuchonga kama kutaka kuiweka afro fulani hivi. Swaga zake zile ndizo zilizonifanya mimi nimpende sana zaidi, akawa yuko moyoni. Lakini kutokana na kazi yangu ambayo nilikuwa nafanya, mimi nikiwa ni boda boda, afu mtoto anapita pale akiwa msafi amependeza mdogo mdogo, ya nilijikuta kwamba nikijitoa tu kwamba mimi siwezi kumiliki yule demu. Hofu ile moja kwa moja kwamba siwezi kuwa naye huyu, labda ni mtu ambaye anahitaji watu wenye magari, watu wenye nini, watu wenye nini. Kwa hiyo automatic nikawa nimejitoa, lakini huku moyoni mwangu nikiwa naumia sana. Yaani nilikuwa naumia sana kiasi kwamba yule demu nilikuwa sijamtongoza, lakini nikimuona tu hata na mwanaume ambaye wanafanya naye kazi pale akiwa wametoka hata wanapiga story wako wawili, roho yangu ilikuwa inaniuma sana. Sasa nilikaa katika kijiwe kile na baadaye nikawa nimebadili kazi, nikawa niko kwenye mishe zangu zingine. Siku moja alikuja rafiki yangu ambaye yeye alikuwa anafanya kazi ya biashara ya mazao. Sasa akaja pale, alikuwa na hela kama shilingi 600,000 hivi, alafu muda huo alikuwa hayupo na kadi yake ya benki. Akaniambia, bwana, mimi nina shida na chenchi. Sasa naomba tuingize hii hela alafu tuende tukatolee ndani ya benki kule ili tuweze kupata nini? Tupate machenchi, watupe chenchi 5,000, 2,000.
mpaka masilva kama yapo. Kaambia okay. Tukaenda mahali, akaweka hela yake ile kwenye kadi yangu ya benki, alafu tukatoka pale na kwenda sasa katika tawi lile pale ambapo anapofanya kazi yule dada ili kusudi niweze kutoa ile hela. Baada niliingia mle ndani. Kuingia pale ndani bwana, nikamuona yule dada tena. Hapo nilikuwa ni kama nishampotezea fulani hivi, kwa sababu nimetoka kwenye kile kijiwe kwa muda fulani, kwa hiyo nikawa hata kumuona simuoni. Nilipoingia pale ndani nikamkuta yule sister kwanza kabadilika. Ni mzuri vile vile, lakini kuna namna kaka. Yaani mwili umempungua yani. Unajua eh? Yaani kama mwanamke ambaye alitoa ujauzito alafu akawa hajapata matunzo pale. Nilimshangaa, lakini unajua kwamba sisi wanaume tuna tabia moja hivi, kama mwanamke akionekana yuko mtu wa matawi sana, unaanza kumvizia kwa heshima kubwa sana, na wengine unapotezea kabisa, unaona hii sio level yangu. Lakini ukikuta hali yako ni ya chini, alafu ukimkuta mwanamke kuna hali fulani hivi ya ugumu inampitia, unaongeza confidence fulani hivi ya kumtokea. Sasa nilivyomuona yule sister katika hali ile, uzuri wake hujapotea, lakini mwili wake kuna namna umenyong'onyea katika hali isiyo ya kawaida. Akili yangu ikaniambia kwamba nina uwezo wa kumtokea huyu demu sasa hivi. Japokuwa hata hivyo sijui imani ilitoka wapi, kwa sababu anaweza akawa amenyong'onyea vile, lakini ukakuta kwamba bado anao watu wakubwa sana wanaomhitaji, watu wazito, afu mimi mwenyewe ndo kama vile maisha yangu kuungaunga tena. Kwa bahati nzuri mimi nilifika pale na dirisha lake ndilo ambalo lililopaswa kunihudumia. Niliongea naye vizuri, akaamua kunihudumia. I say, kadiri alivyokuwa ananihudumia, kama unavyojua bwana, watu wa benki, ukarimu nini. Yeah. Sasa nilivyomtazama yule dada, I say moyo wangu ulizidi kumpenda sana. Usikivu wake, utulivu wake, alafu ule usimpo alionao. Anavaa nguo za kawaida fulani hivi, usoni kawaida hivi, hapaki mambo mengi zaidi sana ya kupaka nini fulani hivi za kufanya mdomo wake uwe unameremeta hivi, usikauke. Nilijikuta nikizidi kuzimia sana, nikabaki nikiwa nimemtazama. Wewe kaka, mbona unaniangalia sana hivyo? Hamna sister, naomba tu nipatie hizo chenchi mimi niondoke, nimefurahi tu. Wanaume nyinyi mna kazi nyinyi. Kwa nini umesema hivyo? Haya bwana. Yule dada aliendelea kutoa huduma huku akiwa ananiandalia zile pesa, huku akiwa ananiangalia kwa jicho lake la pembeni hivi. Kitu kilichonifanya mimi nizidi kuongeza hisia kubwa sana kwa yule sister. Nilikuwa simjui habari ya jina lake, sijui chochote zaidi sana kujua tu kwamba anafanya kazi pale. Alinigea zile chenchi nikamaliza pale, tukaondoka na jamaa yangu, nikampea zile hela tukatoka. Lakini hakuna mtu aliyejua ni jinsi gani ambavyo akili yangu ilikuwa inamuwaza yule sister muda wote. Hakuna aliyejua ni jinsi gani ambavyo mimi nimetoka, lakini mawazo yangu yamebaki pale ndani ya benki. Tuliondoka na jamaa bana siku hiyo. Hapa na pale, hapa na pale, mambo yakaenda sawa basi. Msikilizaji, kitu kilichofuata pale ni kwamba kila nilipokuwa nikitembea nikiondoka mbali na pale, akili yangu ilikuwa inaniambia niweze kurudi pale. Niliwaza hivi, mimi nikirudi nitamwambiaje yule sister? Yule sister atanielewa kweli? Life yangu hii kweli yule sister kweli? Niliwaza sana zaidi ya wiki mbili, kila wakati nikiwa nawaza. Kuna wakati nilikuwa natoka nyumbani, naenda mpaka pale kwenye ile benki, nasimama nje, naangalia, nawaza niingie ndani. Wakati mwingine nilikuwa naingia mpaka ndani pale, nakaa pale kwenye viti vya wateja, namwangalia tu yule sister anavyohudumia pale. Kila nikiwaza nitamtokeaje, nitamwambiaje, nilikuwa nakata tamaa tu. Nilikuwa naona kabisa hapa Mr. Boy mwisho kabisa atakuja pengine aniudhi zaidi hivi pale. Kweli mimi nikifika nimueleze habari za mapenzi wakati yuko kazini atanielewaje? Bana, mimi nilishindwa siku zote, lakini Siku moja nikasema potelea mbali, ngoja tu nimwambie ili liwalo liwe tu, kama ni ugomvi utokee, kama ni basi tujue tu kwamba kama tunagombana tugombane. Sasa nikawaza kwamba inabidi nimtokee akiwa pale pale ndani au nisubiri akitoka. Na sometimes akitoka anakuaga na wenzake, wanaongozana, wanafika mpaka sehemu ya daladala pale, wanapanda wanaondoka. Kiukweli yule sister alikuwa sio kwamba ashakuwa na maisha fulani hivi, lakini tulikuwa na kale kamoyo fulani hivi. Ukimuona mtu anafanya kazi benki, ulikuwa unaona kabisa kwamba ni mtu wa matawi fulani hivi. Alikuwa anatoka pale anaenda, anasogea kidogo na wenzake pale, wanapanda labda haiswa au bajaji, basi huyo wanaondoka. Sasa nikawaza huyu nikisubiri mpaka atoke leo tena hapa nitafeli, kwa sababu atatoka na wenzake afu utamchomoaje katikati ya wenzake. Yule sister, kitu ambacho nilichokuwa napenda, alikuwa na kitabia fulani hivi kama cha aibu. Na ndio maana hata wakati akishukaga pale kipindi tuko pale kwenye boda, alikuwa lazima atoe simu ili iweze kumpa company aweze kupita mahali tulipo. Japokuwa kulikuwa na watu wengi wengi, lakini bado alikuwa hajiamini, alikuwa anaona kabisa kama macho yetu yote yanamtazama yeye. Sasa ile hali yake ya aibu aibu ile ilikuwa inaniongezea confidence. Lakini bwana, nilijua kabisa mwanamke mkuta ana aibu aibu, lakini usimkute akiwa na wenzake. Ukishamkuta ako close hivi, aisee, mapema sana kukuchamba, kukuchakaza na maneno mengi ni haraka sana. Kwa hiyo nikasema hapana, haiwezekani yule pale nimsubiri atoke. Nilisema mimi naingia ndani kule kule, siwezi kubali. Niliingia pale ndani, nikawaza sana kwanza, hivi nifanyeje kwanza hapa ili nifike pale angalau nipate mawasiliano yake. Kamoyo kangu pale kanaenda hivi ti, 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 ti. Mtoto ni mzuri mzuri tena. Aisee, kama wengine walikuwa wanamuona sio mzuri, aisee ni wao, lakini mimi nilikuwa namuona mtoto mzuri sana. Afu ule usimpo alivyoona alionao ule ulikuwa unanivutia sana yani, afu kamwili kadogo dogo kazuri. Nikasema hapana, mimi siwezi kukubali. Nikaenda nikachukua zile nani za slip zile, bank slip zile za kujaza kama unataka kutoa hela au kuweka hela, nikachukua pale. Nikaijaza vizuri kabisa, nikajaza pale, lakini nilikuwa najaza nini sasa? Naandika tu, najiandikia tu. Pesa naandika yoyote, naenda pale. Nikawa naacha vitu vingine ile kusudi nikimpelekea pale awe na sababu ya kuniuliza. Akishaanza kuniuliza tu pale pale nitakuwa na uwezo wa kuongea naye. Nilikuwa nacheza trick ambayo ilikuwa kwa kweli sijui kabisa hapo kwamba itakuwaje, itatiki au vipi, lakini ile mradi nifanye. Kaandika andika pale, nikamaliza pale, nikafika pale. Nilikuwa nimeandika kiasi ambacho sikumbuki hata ni shilingi ngapi yani. Nilikuwa nimeandika tu sifuri za kutosha, namba namba pale. Nikafika pale kwenye dirisha lile lile. Japo ilikuwepo madirisha mengine, sikutaka kuhudumiwa na mtu mwingine kwa sababu hamna huduma niliyokuwa naitaka tofauti na kumtaka yule sister. Nikafika pale na nilijitahidi sana, nikaona watu wakawa wamepungua pungua sana pale. Nikaenda na mimi nikawa wa mwisho kwenye ule msafara kiasi kwamba wengine wengine walikuwa na huduma zingine. Muda huo ulikuwa ni muda wa jioni jioni hivi. Yaani imebaki kidogo hivi. Ni sisi watu wa mwisho kabisa. Ilikuwa ni saa 10. Sisi watu wa mwisho kabisa pale. Nikasema hapa okay. Nikafika pale nikiwa na zile pale, nikamkabidhi yule sister. Kaka samani, hii shilingi ngapi umeandika? Asi hiyo hapo. Hebu ulikuwa unamaanisha shilingi ngapi unayotaka kuweka? Nikamwambia sogea jirani nikuelekeze. Alivyosogeza sikio lake karibu na pale ili niweze kuongea, kwa sababu alianza kuniambia ongea tu nakusikia. Nikamwambia sikiliza sasa, na mpaka kila mtu asikie bwana. Niambie. Alivyosogea pale, sababu nilikuwa nimeandika namba yangu pale kwenye ile pay slip, nikamwambia nikiwa na hofu hivi hivi, lakini nikaona ngoja nimwambie tu. Nikamwambia sister, samahani sana, naomba unitafute kwenye hiyo namba, mimi sijaja kuweka hela wala kutoa, nitafute kwenye hiyo namba, kuna jambo nataka nikuokoe. Unasemaje?
Angalia namba yangu hapo nimeiandika. Nitafute, kuna jambo kubwa sana nataka nikuokoe nalo. Nitafute kwenye hiyo namba. Yule sister ni kama akastuka kidogo hivi. Ananiambia okay, poa. Akaichukua ile slip, ile pay slip, ile benki slip ile akaichukua, afu akatulia. Akaniambia sawa. Mimi nikatoka pale nikaondoka. Sasa nilikuwa sijui kama yule sister ni kama atanitafuta au itakuwaje. Nilikuwa sijui, nikajua tu hapa pengine atanipuuza huyu sister atanipuuza. Na ndivyo nilivyokuwa najua tu. Basi mimi nikatoka zangu pale. Kwa sababu kwanza nilishukuru baada ya kuipokea na kunyamaza kuniambia tu sawa, kwa sababu nilikuwa naogopa maneno ninayomwambia pale angeweza kuniitia hata wale wa askari pale wa pale benki wakanichukua hata wakaniweka ndani kwamba naleta masiara maeneo ya kazi. Ila nashukuru Mungu akawa hajafanya chochote kile tu, akakubali afu akaondoka. Niliona pengine hajazingatia kwa sababu alichukua tu akaiweka pale chini afu akanyamaza. Basi mimi nikatoka zangu nikapotea zangu pale. Akili yangu inawaza yule sister sipo nitafuta, aisa atakuwa amenidharau sana yani. Basi mimi nikaenda zangu nyumbani bwana. Baada ya mishemishe zangu katulia zangu magetoni. Magetoni nakaa mwenyewe, sina demu, sina nini. Nipo tu mimi peke yangu pale. Nikatulia zangu ndani, nikawa namwazia tu yule sister tu. Yule sister akija akinikubalia yule. I say, sema sina hela hivi nitaishije na yeye. Maana demu kama yule maisha yake lazima atakuwa ya gharama tu. Yule demu ashanipuuza aisee. Bana hakunitafuta bana usiku huo mpaka asubuhi. Nikasema da, nimeenda kujidhalilisha kwa yule mwanamke aisee, anampenda afu nimeenda kumdhalilisha pakubwa sana. Na kumwambia kote kule kwamba kuna kitu nataka nimuokoe amenipuuza. Basi mimi nikatulia tu. Kesho yake ile mimi nikaendelea na mishe zangu nikamaliza pale. Ikafika mida ya jioni ile, karudi zangu magetoni. Kurudi magetoni pale nikakumbuka leo afu kuna mechi. Nikatoka zangu pale mimi nikasema ngoja nikapoteze mawazo kule kwenye mpira. Mechi yenyewe ilikuwa ni mechi sio muhimu sana, alikuwa anacheza Kagera Sugar na Mtibwa kipindi hiyo. Nikaenda tu nikasema ngoja nikaangalie. Nikaa nimekaa pale na angalia angalia pale. Watu tuko wachache kwa sababu si unajua mechi yenyewe. Nikaa nimetulia tu zangu pale. Kidogo inaelekea mida kama ya saa 12 hivi, nikaona simu yangu inaitana namba ngeni. Nikaangalia nikasema hawezi kuwa yule mrembo huyu bwana. Sasa pale kulikuwa na kelele kelele kidogo hivi. Mimi nikaituliza tu pale, sikuipokea. Nikaachana nayo, nikasema ngoja niangalie zangu mpira hapa. Endelea zangu angalia mpira. Ile namba ikapiga tena, nikaipuuza vile vile, nikasema mimi nitamcheki nikitoka. Mimi nikatulia zangu tu pale, tulimaliza mpira pale saa 12 na madakika hivi. Mimi nikatoka zangu nikapitia zangu kwa mama ntilie pale, nikala, nikaenda zangu magetoni. Nilitaka niingie zangu nipumzike, sitaki kabisa. Sitaki kabisa kuzurura zurura nje wala nini. Na ma stress yangu tu. Nikaingia zangu ndani magetoni, alafu nikakumbuka hivi kuna namba ilinitafutaga. Sio nitafute. Kujaribu kuupiga nikaambiwa sina salio, nikasema oho, kumbe muda wa kifurushi changu ulishaisha. Pale pale nikaanza kutype namba ili niweze kuingia kwenye menu nichukue kwenye niunge kifurushi kupitia M-Pesa. Nimeunga ile message inaingia tu kukamilika kwamba muamala umekamilika ule pale niweze kupiga. Ile nataka kupiga tu namba ile ikawa zimekutana juu kwa juu haraka haraka, na ile ya kwake ilikuwa na nguvu, kwa hiyo ikaingia. Nilipokea ile namba. Kusikiliza nilisikia sauti ya kike. Hello. Hey, mambo vipi? Poa, niambie. Nimekutafuta muda fulani hapa ukawa upokee, si ulikuwa busy? Nilikuwa busy ila sijakusoma nani. Dada wa benki. Dada wa benki? Niambie. Uliniambia kwamba kuna kitu nataka uniambie sijui. Okay. Yeah.
Sasa nashukuru, mimi ngajua bwana hujanitafuta, ngajua umenipuuza. Nisingeweza kukupuuza. Inaelekea ulikuwa serious sana. Okay, yeah, mimi nilikuwa serious. Sasa kuna jambo nataka nikuambie, nikuokoe, lakini of course hatuwezi kuzungumza kwenye simu. Si unajua usalama wa simu na sio mzuri sana. Ya, kwa hiyo ulikuwa unatakaje? Ni jambo gani? Hapana, siwezi kukwambia hapa kwa njia ya simu. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Tuonane wapi? Kwa usiku huu sidhani kama itakuwa ni busara. Mimi niambie tu, hata usiku niko tayari. Hapana. Tufanye kesho. Tutafute sehemu ambayo itakuwa ni sehemu ambayo ni ya wazi, lakini sehemu tulivu, tuweze kuongea. Okay. Unaweza tukutane pale Mambo Sasa nikisha toka kazini? Mambo Sasa Club. Ya, Mambo Sasa Club tunaweza kukutana. Ya, pale kuna, ya, tunaweza tukatafuta meza pembeni pembeni hivi katikati ya miti miti maua pale, tukakaa tukapumzika pale tukaongea. Okay. Sasa lakini sikiliza nikwambie. Inabidi au anyway, poa. Okay, nitakuja na rafiki yangu. Hapana, hapana, hapana. Hilo jambo napaswa nikuambie ukiwa peke yako. Sihitaji awe rafiki, hata mimi sitakuwa na mtu yeyote. Ni jambo la kukuokoa wewe peke yako. Okay. Unanitisha, kwa nini isiwe leo tu? Hapana. Weka tu kwa utulivu. Lakini kesho hiyo mida ya jioni hiyo ukitoka kazi, si unatoka saa ngapi? Saa 9 au saa 10? Pale nafikiri saa kesho naweza nikafanya utaratibu nikatoka hata saa 8 au saa 9, itategemea tu. Naweza nikaomba hata ruhusa. Okay, basi fanya saa 9 basi ukitoka. Okay, poa. Alitikia yule sister. Mpaka hapo tunazungumza nilikuwa sijui jina lake, sijui chochote kuhusu yeye tofauti na kumuona. Basi bwana, siku ile nikaona sasa hapa huyu demu nitamwambia kitu gani? Nitamwambia nini huyu? Kwa sababu kwanza mwenzangu amechukulia serious sana na yuko tayari kuweza kukutana na mimi ili kusudi tuweze kuongea. Nitamwambia kitu gani? Nilisema bana, potelea mbali. Mimi nitamwambia tu. Nilikuwa nishaanza kujiandaa kwamba hapa nitakutana labda na matusi au masimango sana, kwamba mtu anachukulia serious vile, anaangalia mpaka uwanja wa kukutana na mimi, alafu ninafika pale badala ya kumwambia vitu vingine ambavyo labda vinaokoa maisha yake, eti baada ya yeye mimi nifike pale alafu nimwambie habari za mapenzi. It makes sense? Inaweza ika make sense hii kweli? Bana, nilipumzika zangu pale ndani huku nikiwa na mawazo mengi sana na kamoyo kakiwa kanaenda spidi. Akili yangu yote ilikuwa inawaza, je, nikimwambia huyu binti, nikimwambia huyu dada mambo yatakuwaje, atanichukuliaje? Yaani reaction yake itakuwaje nikishamwambia? Ni matusi? Masimango? Au atanipuuza? Au ataniona mimi sina maana yoyote? Usingizi ulichelewa kuja sana baada ya kumaliza pale. Nilifungua zangu simu yangu pale WhatsApp, nikaingia nikawa na view status. Wakati na view status nikakutana, kwa sababu ile namba tayari nilishaisave, nilisave tu dada wa benki. Nilipokuwa ninapita hivi nikakutana na status yake. Kaweka emoji za machozi hivi. Nikasema sio nimuulize kwa nini, lakini nikasema hapana, ngoja nimkaushie. Kuangalia emoji nyingine, nani zile ile status yake nyingine, naona ameandika I'm tired, akimaanisha kwamba nimechoka. Nikasema sawa, okay, kama ana matatizo haya mimi ndo nayataka haya. Haya ndo nayataka. Nikasema sister anapitia jambo gani? Mbona kwanza nimeona siku ile nilivyomuona na jinsi nilivyokuwa namfahamu ni tofauti, mwili wake umebadilika. Sister anapitia mambo gani? Au hizi status alizoweka ni kutokana na mambo niliyomwambia au kuna, lakini hapana, mambo nimemwambia leo.
Inakuwaje? Niliwaza sikupata jibu, nikasema potelea mbali shetani usimpe nafasi. Niliendelea kuview status za watu mbalimbali pale, zingine za kuchekesha na kadhalika na kadhalika. Basi hatimaye mimi nilichukuliwa na usingizi pale pale. Nilikuja kustuka saa 9 hivi usiku. Nikakumbuka kwamba kumbe simu yangu sikuiweka chaji, afu basi nikaichomeka chaji pale ili kusudi asubuhi niweze kuingia katika mishemishe zangu ikiwa imejaa chaji. Nikaichomeka pale nikarudi zangu pale kulala baada ya kufanya mambo mafupi ya usiku ule, na hatimaye mimi nikalala zangu pale. Saa 11 nilikuwa tena nimestuka pale, nikakuta kwamba we, huku unyamwezini kwangu kumedinda vibaya mno. Kumedinda sana kichizi yani. So unajua asubuhi ile mwanaume lijali lazima uamke, babu akiwa amekaza sana, anahitaji sehemu ya anahitaji kunywa kahawa ya moto moto. Nakwambia dude imekaza kweli. Sasa wanaume nafikiri mtaelewa kwamba ile asubuhi unapoamka ukakuta kwamba babu amekaza, moja kwa moja akili yako huwezi ukaipeleka kwa mtu ambaye humpendi. Akili yako lazima iende kwa mwanamke ambaye unamwazaga mara kwa mara. Akili yangu haikuchelewa, iliruka kwa yule sister benki. Nikawa nawaza hivi ikitokea yule demu akawa amenikubalia itakuwaje? Nitakuwa sasa nitakuwa namdidimizia hii. Yaani nitakuwa nampotezea yote umo umo, yani ise nitakuwa na enjoy sana ise. Nikawa mawazo yangu yote yanamwaza yule sister wa benki. Kidogo simu yangu ikiwa pale pale kwenye meza iliyoko pembeni pale, nikaona ikatoa mwanga. Nilivyoangalia pale nikakumbuka okay, niangalia pale nikaona ni message za WhatsApp ndo zilikuwa zinaingia. Alafu sasa nikagundua vikumbe sikuzimaga data. Nikasema okay, usiku nilipoamka sikuzima data, nilikumbuka kuweka chaji tu. Nikasema sasa ngoja niende nikaizime data ili kusudi saa 11 mpaka kufika mida ya saa 2 ambapo ndo naingia kwenye mishemishe zangu, basi nitakuwa nimejaza chaji, kwa sababu nikiwa nimeacha data on basi hata ile chaji inaweza isiingie kwa spidi ile ile ambayo ninayotaka mimi. Na mimi nataka nitoke pale ikiwa iko full. Kuangalia hata hivyo asilimia zilikuwa zimeenda nyingi, ilikuwa iko kwenye asilimia 83 hivi nafikiri. Nikaona nizime au nisizime mpaka kufika saa 2 itakuwa imejaa, lakini nikakumbuka kwamba umeme unaweza ukakata hapa. Afu nikajilaumu. Basi nikayapata shauku ya kuangalia zile message zilizoingia. Zingine zilikuwa sasa kwenye magrupu, sikuzikea. Kuangalia pale nikakuta message kutoka kwa dada wa benki. Kuiangalia pale ile message ikaniambia, alikuwa ananiambia yule sister, "We bro, kumbuka ahadi yetu leo, usije ukaniangusha." Nikamwambia, nikabidi nimjibu pale pale, nikamwambia hamna shida. Akaniambia naomba uangalie sana kwa sababu nafikiri wewe ndio tumaini langu tu kwa sasa. Maisha yangu sijui yanaelekea wapi. Nikasema sasa huyu sister, mbona kama yeye anawaza mambo mazito sana afu mimi jambo langu naloliwaza. Nahitaji tu nimwambie kuhusu mahusiano ya jinsi ambavyo mimi nampenda na mambo kama yale, eh? Mbona sasa kama yeye yuko serious kupita maelezo? Isije ikawa alikuwa na matatizo yake huyu jamani. Message yake ile ilizidi kunitia mashaka, nikawaza au nitunge uongo wa kumwambia. Lakini je, nikitunga uongo wa kumwambia kwamba kuna vitu ambavyo ni tishio kwake pengine vikubwa sana vingine, akiniambia niende nikasaidie polisi nitafanyaje? Nikasema hamna shida. Mimi hapa bana siyumbi, sitikisiki, sifanyi nini. Mimi ni moja kwa moja kwenye pointi yangu tu. Kwamba namhitaji yeye. Kwani atanipiga? Kwanza nishamwambia aje mwenyewe. Hanipigi afanye nini? Kama akinichamba fresh tu, mimi nitatoroka pale. Kama akiongeongea kwa sauti mimi nitaondoka zangu, nitamwacha mwenyewe pale. Nikawa nimejipa matumaini kwa staili hiyo bana. Basi siku hiyo nikiwa kwenye harakati zangu zote, kila saa naangalia muda tu. Muda wa kwenda kukutana na dada wa benki mahali gani? Pale Mambo Sasa Club. Mambo Sasa Club pale kulikuwa na club, afu kulikuwa na yani eneo fulani lilikuwa limejengwa jengwa vizuri hivi. Kuna maeneo kama unavyojua maeneo ya starehe, kuna Kuta kuna miti, kuna vibustani bustani vya huku na kule, viti vya kujenga vile vya kujenga kwa simenti, viti vingine vya kawaida vinapelekwaga kule, vingine vya chuma vinachomelewa. Ilikuwa ni eneo fulani hivi la kwenda kupumzika. Na upande wa pili sehemu pale ndo kuna pub ile sasa ambapo watu usiku sasa pale wana enjoy sana, lakini kuna maeneo ya pembeni ya watu kupumzika tu, kunywa kwa utulivu kabisa. Basi mimi pale nikawa naangalia muda tu. Siku nilifunga kazi zangu mapema sana. Mida ya saa 6 kabisa nilikuwa nishafunga, nikaenda nikasema hapa ni kila naenda nakula kwa mama ntilie pale, naenda nyumbani naoga vizuri, napiga mswaki, safari yangu inaelekea kule mambo sasa. Ile kusudi yule demu akija anikute niko pale. Kama unavyojua bwana, mwanaume anaposema kwamba unaenda kukutana na mwanamke ambaye unamkubali, huwezi ukaenda kinyonge sana bwana. Hata kama wewe ni mnyonge utajitutumua tu. Basi kama kawaida wanaume sisi hatuna mambo mengi. Nikapiga zangu chakula pale, nikaenda zangu magetoni, sababu nilikuwa kwa muda huo nilikuwa sipiki. Nikaenda nikaoga zangu vizuri pale, nikapiga mswaki, kujiweka fresh tu kama mwanaume pale, kuangalia trouser safi, nikavaa jinsi yangu safi tu, nikatoka tu, nikatokelezea kama mshikaji hivi. Basi nikatoka zangu pale mimi mdogo mdogo pale, nataka nifike wapi? Nifike Mambo Sasa Club. Nikaenda zangu pale. Nikafika pale kuangalia, hapo muda napo ulikuwa umeendaenda saa 9 kamili. Niko pale karibu na ile na geti la kuingilia pale. Nikasema nikiingia hapa nitaanza kutumia hela. Mpaka yule sister anakuja tunaanza kutumia tena hapa, nitatumia hela nyingi sana. Nikasema okay, hapa mimi ni kuzugazuga nje huku mpaka muda akiniambia amefika na mimi ndo niingie sasa. Nikaanza nikasema lakini hamna, mbona kinyonge sana? Nikasema ngoja mimi niingie, hata nikuta nikiwa naendelea kunywa kunywa hapo. Mimi mwenyewe sio mnywaji wa pombe. Nitakachoenda kukifanya pale ni kuagiza kama zipo juisi, kama hakuna naagiza hata soda na kaa zangu na kunywa. Basi bana, mimi nikaingia zangu pale. Nikatafuta sehemu ambapo ilikuwa ni pembeni kabisa. Pembeni kabisa, yani unakipita unapita kwenye nyasi nyasi tu, nyasi za bustani zile. Pembeni kule kuna maua maua na nini, kuna viti fulani hivi na meza vilikuwa viko pembeni kabisa. Ni sehemu nzuri ya kukaa mtu na mtu wake, watu wawili tu. Kulikuwa na kimeza pale cha chuma na viti vya chuma vilikuwa vimejengwa pale tayari. Juu kulikuwa na kile kimwavuli kile, afu na tumiti miti ambavyo vilikuwa vinaleta hali nzuri sana ya hewa pale. Basi nikaenda zangu nikapakaa pale. Kidogo mhudumu akaja akaniambia, mambo kaka. Safi dada, vipi hali? Safi, naomba nikuhudumie. Nikamwambia okay, the sister, una juisi gani hapo ya matunda? Kwa muda huu juisi zimeisha, ndo ziko kwenye maandalizi. Yeah, niambie kingine. Nikamwambia basi niletee soda. Soda gani? Niletee Sprite. Ngapi? Niletee moja tu, nitakuagiza nikimaliza. Okay. Uko mwenyewe au uko na mtu? Kwa sababu vipi, unataka unipe company? Ndio. Nilikuwa nataka nikupe company tukae wote. Hapana, kuna mtu anakuja hapa. Okay. Basi yule sister bana akatoka pale, akaenda akaniletea Sprite pale. Nikasema mimi ngoja nizugie zugie, akawa ameleta glasi pale, nikamimina pale, nikaanza kuzuga zuga pale, huku macho yangu kila saa yakiwa yanaelekea pale kwenye simu yangu kuangalia kwamba vipi nitaiona message au calling ya yule sister wa benki. Sikuona kitu. Saa 9 ile ikawa inatembea inaelekea saa 10. Kufika ile saa 10 kasoro dakika 5, nikashangaa mtu anaingia pale kwenye ile geti. Mimi nikiwa kwenye pembe kule nilikuwa namuona. Pembe ya eneo lile nilikuwa namuona tu. Anaangalia huku na kule. Kutazama, alikuwa ni yule dada bwana wa benki. Alikuwa amebeba kimkoba chake kidogo kidogo sana, kipochi chake kidogo sana amekiweka hapa kwenye bega moja hapa. Alikuwa amevalia bado nguo zake za benki. Lakini wakati huo alikuwa amevaa tu ile suruali ya dark blue, lakini juu alikuwa amevaa kiblouse fulani hivi ambacho nacho kilikuwa cheupe.
Nafikiri ile blouse ilikuwa sio kodi ya moja kwa moja ya benki, lakini ilikuwa inakubalika. Oh, whatever, sijui ilikuwa na kiua fulani hapa mbele hapa. Nikamwona pale, nikaona anaanza kushika simu yake. Nikajua tu ananitafuta mimi. Basi pale pale nikaona akiweka simu yake sikioni. Niliona simu yangu huko ikiita. Hello? Ya, nimeshafika hapa mambo sasa. No. Okay, umefika. Nakuona. Okay, uko upande gani? Sikuoni. Hapo ulipo angalia mkono wako wa kushoto. Aha. Alafu piga macho moja kwa moja kwenye pembe ya eneo huku utaniona. Okay. Asante, nimekuona. Haya, karibu. Alikata ile simu na sasa yule sister alikuja pale akawa anakuja moja kwa moja kutoka kule. Of course hata wanaume ambao waliokuwa wako pale walikuwa wanatazama, walikuwa wako na watu wao, lakini wakati alipokuwa anapita walikuwa na hawaachi kupiga jicho kumwangalia. Alikuwa amefungasha kwa nyuma, mfupi wa wastani, alafu amependeza, alafu ni mzuri, black mmoja mzuri hivi. Unajua ukisikia black beauty. Basi kaka kanakuja pale. Mimi nilikuwa napenda kusema kale kademu kwa jinsi kalivyo na mwili mdogo mdogo. Kaka kanakuja na mwendo wake pale kwa. Alikuwa na hali fulani hivi ya matege fulani kidogo, matege fulani hivi ya kuingia kwa ndani hivi. Can you imagine? Afu akiwa amevaa ile suruali ya dark blue, mwanamke afu anakuwa na vimatege fulani vya ndani, afu akiwa amejaliwa mzigo jinsi anavyokuwa, afu akiwa anatembea kwa star sasa, afu chini alikuwa amevaa visimpo fulani hivi. Bwana alikuwa anatembea, alikuwa anavutia sana, alikuwa anaita anaita tena. Yule sister akaja akafika mpaka pale, mdomo wake ukiwa unameremeta kweli kweli, yani pale mlaini kama nini yani. Kwanza alivyomuona nikashusha pumzi kwa jinsi alivyo. Akasema Mungu wangu, hapa leo sijui nachambwa unafanyaje? Basi akaja pale, alivyokuja pale, mambo kaka. Nikamwambia safi, niambie. Poa. Yule sister bana, japokuwa alikuwa mwili wake umepungua, lakini bado huko nyuma palikuwa bado pamesimama yani japokuwa pamepungua, lakini bana kama kawaida unavyojua bwana, tembo akikonda hawezi kuwa kama ndama. Basi akawa amekaa pale, akaweka mikono yake kwenye ile meza, akawa ameniangalia huku akiwa ameegemeza shingo yake kwenye bega moja hivi, akawa amenitazama hivi. Mambo? Nikamwambia safi tu sister, niambie. Poa, nimekuja. Na kuona mbona kama uko kwenye hali ya kuchoka sana. Ya, lazima nichoke. Pole basi na kazi. Asante, lakini hata kinachonichosha sio kazi. Bali nini? I don't know. Sijui hata nisemeje. Lakini ya, shukuru nimekuja. Ya basi ngoja basi. Mhudumu yule pale anakuja, ngoja uagize basi. Kwani lazima kuagiza? Ni vizuri kuagiza kwa sababu tuko wawili hapa, alafu si unajua maeneo ya biashara sio maeneo ya kukaa tu. Okay. Mwambie tu aniletee mimi kama hiyo ya kwako. Sababu sio hata kama kunywa nitakunywa. Ngoja aje hapo muagize, agiza kitu chochote kile bwana. Wakati tunaendelea kuongea pale, yule sister mhudumu alikuja. Dada, mambo? Poa, niambie. Safi, tukuletee nini? Okay, niletee kama hii hapa. Haya, kingine? Hapana, niletee tu hiyo hapa. Kaka, samahani, kuna kitu chochote unahitaji tukuongezee labda? Hapana, lakini nafikiri ungeleta na mletee na chips yai moja na mishikaki mwekee miwili leta. Okay, sawa. Basi bana, yule sister aliondoka pale, yule mhudumu, na kwenda na kutuacha mimi pamoja na yule sister pale.
Unajua muda wote ule pale mimi nataka nijitutumue tu pale ili nilipe, yani nimgharamie vyovyote vile ili kusudi hata kama hatakubali ujumbe wangu basi asije akalalamika kwamba alitumia hela yake, kwa sababu unajua ukimuita mtu kwa ajili ya jambo lake automatic unategemea kwamba gharama za maeneo husika atalipa yeye, kwa sababu jambo ni la kwake, ila wewe unamsaidia. Lakini sasa mimi kutokana na jambo langu lilikuwa somehow unaweza nikasema ni la kipuuzi tu. Niliona sasa hapa mimi bora nigharamie mimi ili asije akawa amelalamika chochote kile, okay? Basi tukawa tumebaki na ule sister pale, akaniambia bwana umeagiza hivyo? Nikamwambia mimi najua umetoka kazini hapa sasa hivi, sio vibaya sana ukila chips hapa na nini hapa inakuwa inapendeza. Nalo ile kola kushushia hivyo ulivyoagiza sasa. Hebu kwanza tufahamiane, kwa sababu mpaka sasa hivi sidhani kama unanifahamu vizuri. Labda wewe unanifahamu, lakini mimi sijakufahamu mpaka sasa hivi. Okay? Nafahamu, of course hujanifahamu, lakini mimi jina langu naitwa Kelvin Binda. Kelvin? Yeah. Kelvin Binda. Okay. Mimi naitwa Victor Mkisi. Sijui kama unanifahamu kwa sababu mpaka sasa hivi niko na mtu ambaye sijui kwa nini umeniita. So, yeah, mimi naitwa Victory Mkisi. Mambo mengine ni kama vile unafanya kazi unapajua. Yeah, sijajua kuhusu wewe. Lakini sura yako kama sio ngeni hivi nikikutazama. Yeah, mimi nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa napakigi kijiwe cha nje pale karibu na benki, ofisini kwenu unapofanya kazi pale. Japo umeisha zaidi ya mwaka sipo pale. Ah, okay. Nahisi basi ndo maana nilikuwa naona kabisa sura sio ngeni, japo sijui nilikuwa naiona wapi. Okay, nimekuja bana. Mimi nafikiri ungeniambia tu kitu ambacho ulichoniitia kabla ya mambo mengine yote, kwa sababu nahisi maisha yangu hayako salama sana. Mbona unacheka kaka? Ina maana nasema maisha yangu hayako salama afu unacheka? Hapana, sijacheka kwa sababu ya maneno yako, ila nimecheka vitu vingine tofauti. Na vitu gani? Wakati tunaendelea kuongea, yule sister ambaye aliyekuwa ameenda, yule mhudumu alikuja pale akiwa amebeba soda ile ile Sprite kama ya kwangu, na alikuwa amebeba chips yai ambazo ilikuwa pia na mishikaki pale. Nikamwambia sister, endelea kula basi. Kelvin, sina huo moyo wa kula kiukweli kabisa. Naomba uniambie ulichoniitia. Sasa sikiliza nikwambie sister, mojawapo ya vitu ambavyo nilivyokuitia ni lazima kwanza ule kwanza ndipo niweze kukwambia. Ha, wewe ni jambo gani hilo? Kwani unataka unipe dawa kwamba siwezi kunywa dawa pasipo kula chakula? Lakini si unajua kwamba mimi ndo nimekuita, kwa hiyo mimi ndo najua nataka nikwambie kitu gani. Nafikiri ungefanya tu hivyo nilivyokuambia ili kusudi tusipoteze muda zaidi. Okay, sawa. Basi yule sister bana aliyejitambulisha kama Victory alianza sasa kula zile chips taratibu. Shika basi na wewe tule pamoja basi. Sister, mbona mimi nilisha kula kabla hujaja? Acha uongo. Wewe umekula wapi na kati ndo nimeona hapa ukiulizwa kwamba uhudumiwe? Anyway, usiwaze, tutakula wote. Ngoja nitamwagizia kwangu. Tule hii bwana, mimi siwezi nikamaliza. Hapana, unapaswa ule ushibe. Kwani unataka kuniambia nini? Mbona unanitisha? Hivi unajua mimi Kelvin, natamani uniambie kwanza kabla sijala, nijue kwamba chakula kinalika au ni imeisha hivyo. Sister, mbona una hofu sana lakini? Kwani wewe unajua kuna tishio gani kubwa kiasi hicho mpaka unakuwa na hofu kiasi hicho? Anyway, basi wewe tumalize haraka uniambie. Ngoja tu mimi ngoja bwana nitakula. Wewe kula hiyo hapo, mimi ngoja niagize ya kwangu. Usi unajua tena. Basi bwana, Katika kuongea pale nilimuona yule sister mhudumu akiwa anapita. Nilinyosha tu mkono hivi afu nikamkonyeza, na kwa haraka sana alikuja mahali pale ambapo tulipokuwa. Nikamwambia sister, naweza nikapata ugali? Ya, ugali unapatikana. Ya, sasa hivi. Ugali na mboga gani? Kuna ugali na mboga mboga za kawaida, kuna ugali na nyama choma, kuna ugali. Okay, mimi nilete ugali na mboga mboga. Una mboga hizo mboga mboga ni mboga gani? Kuna maharage, bamia, dagaa. Ya, mchanganyiko wa mboga nyingi nyingi ndio maana tunaita mboga mboga. Okay, mimi niletee huo huo. Haya, poa. Yule sister mhudumu alienda moja kwa moja na dakika hazikuisha ngapi, alikuwa chapu kweli, akaja pale akawa ameniletea ugali. Nikawa sasa nikaanza kula pale, nikamwambia sister, si unaona sasa wewe unakula hapo afu mimi inabidi nile hizi. Si unajua tena sisi wanaume na chips, mayai, chips sio issue sana. Okay, sawa. Nimekuelewa. Basi mimi pale nikaanza kumpigisha story kwanza. Wakati wajua bwana, mwanamke bwana ni kitu kingine, ni kiumbe kingine cha ajabu sana. Mimi pale nikaanza kumpigisha story. Wakati tunakula nilisema nataka nihakikishe kwamba mpaka tunamaliza kula yule sister awe tayari ameshaingia kwenye 18 zangu. Kwa sababu kuu moja tu. Nilitaka hata kama nikimwambia akikasirika, nikimwambia jambo ambalo nataka, nikimwambia na likawa halijampendeza, akose nguvu ya kunitukana na kunichamba. Kwa hiyo nia na madhumuni yangu nilikuwa nataka nimuwini sana kabla ya kumwambia, nihakikishe kwamba nimemteka. Hata kama sio kimapenzi, lakini niwe tu nimemteka, awe ananiheshimu, tunaheshimiana kiasi kwamba hawezi akanitukana, na kama hata akichukia lakini atanistahi pale, ila asije akaongea tena pale maneno afu ikawa inaonekana tena namna gani vipi pale nikaingia aibu. Kwa hiyo pale mimi nikaanzisha stories hapa na pale wakati tunakula. Nikawa namwambia hivi, Daviki, kwa nini wewe ni mtu mwenye aibu sana? Aibu gani? Umejuaje kwamba mimi nina aibu? Hapana, ni kwa sababu mimi nakufahamu, una mapozi yako fulani hivi ambayo tulikufahamu kabisa kwamba una aibu. Mapozi gani wewe? Hivi unajua, sijui hiyo tabia umeiacha au bado unayo? Tabia gani? Ya aibu au? Wewe ulikuwa na tabia kwamba ukipita pale wakati tuko pale kwenye boda, ukishafika tukipiga ile kona pale kwenye ule mgahawa, ili unyoshe sasa kupita pale tulipo uelekee ofisini kwenu. Ulikuwa na tabia fulani hivi lazima utoe simu yako. Sasa mara nyingi tulikuwa tunakutazama sana, tukaja kukustukia kwamba hakuna simu inayoita wala nini. Basi pale pale Viki akaanza kucheka. Wewe, kwa hiyo mlikuwa mnanisema. Tukamwambia bwana, tulikustukia kabisa kwamba hamna simu, afu ukifika pale chini ukishatupita kituo chetu pale karibu na kuingia ofisini unaacha. Oh jamani. Sema kweli, kwa hiyo watu walikuwa mnanisema. Tukamwambia tulikuwa tunakusema sababu tulikuwa tushakustukia kwamba hamna cha simu inayoita wala nini. Kumbe mimi nilikuwa nataka ili msiwe na msinifuatilie. Kumbe mlikuwa mshajua kabisa kwamba ninacho nazuga. Kumbe ndo kwanza nilikuwa nawavuta ili muendelee kunitazama kila ninapopita. Yeah, of course. Tulikuwa tunakufahamu, ndio maana nakuuliza hivi ile tabia kwanza umeiacha? Hapana, sijaiacha. Na si unajua pale sasa njia ni moja tu, lazima nipitie pale pale. Mimi kwanza sasa hivi sitofanya tena. Kwa sababu kumbe mimi ndo nawavuta kabisa, mnazidi kuniangalia na kati mimi yangu ni ili msiniangalie, na najifanya niko busy ili nisiwasalimie. Bwana tulisha kustukia sana. Vipi lakini? Na usimpo simpo wako huo ndo maana unazidi kukaa kwenye hali ya hatari sana. Ushaanza jamani. Usimpo gani tena? Yaani hiyo hali ulionayo hiyo. Jamani nimekonda sana. Hapana bwana, na mimi sizungumzii hata kukonda mbona. Sizungumzii kukonda. Bwana. Unajua hadi umenitisha. Hivi nimekonda sana mpaka najulikana kama nimekonda? Amna. Afu mimi hata sikugundua kama umekonda wala nini. Afu sizungumzie habari hiyo. Nazungumzia jinsi ambavyo ulivyo yani. Yaani ulivyo mzuri mzuri hivyo ndo maana unakuwa hatarini sana.
Tuachane na hayo mambo mimi sasa hivi bana, sitaki hizo story kabisa, sitaki kabisa stories zinazohusiana na masuala hayo, mimi sitaki kabisa. Kwamba hutaki stories zinazohusiana na kusifiwa kwamba wewe ni mzuri au? Sitaki kabisa. Nawajua, yani nawajua wanaume nyinyi mlivyo, sitaki. Sitaki kabisa kusikia habari ya mwanaume mimi. Sasa maneno aliyoongea yale yalikuwa yameniweka katika sehemu mbili. Kwanza nikawaza huyu mtu hataki kuambiwa habari za wanaume, alafu mimi pale nimemuita kwa ajili ya kumwambia habari yangu mimi ili kusudi aweze kunikubalia. Lakini nikawaza sehemu ya pili, nikasema huyu mwanamke ambaye anasema hivi, maana yake huyu mwanamke tayari ni kwamba alishatoka kutendwa huyu. Huyu mwanamke tayari ametoka kutendwa, ndio maana hakuna mwanamke ambaye anaweza kukataa tu kwamba asiongeleshwe kuhusu habari za wanaume kama hana jeraha kubwa sana. Nilijua fika kwamba huyu jeraha ndilo linalomtesa. Na iko hivyo hata kwa mwanaume ukisikia anakuambia, mimi bana sitaki, yani habari za wanawake sitaki kabisa, yani mimi sitaki kabisa kumwamini mwanamke. Sio kwamba hataki kumwamini mwanamke, lakini ana jeraha kubwa sana, amepigwa tukio hapo nyuma hapo, ndo maana. Basi bwana, mimi nikajua kabisa kwamba huyo sister tayari yuko katika kipindi ambacho yuko kwenye majeraha. Nikasema sasa hapa mimi nitahakikisha kwamba namuwini mpaka aniheshimu. Nikamwambia tu pale, basi bwana, kama upende kusikia hayo mambo, basi ngoja mimi nisiongee, lakini huyo aliyesababisha kwamba wewe usitake kuambiwa hayo mambo, nafikiri ni mtu ambaye atalaaniwa sana. Kweli kabisa, kweli sijai kuwa na kosa, ni wanaume tu. Mpaka sasa hivi maisha yangu naona yako hatarini kwa sababu ya wanaume. Ni wanaume ndo wananifanya mimi niwe hatarini. Nashukuru hata wewe kakaangu umeamua tu angalau kuniambia. Natamani tu niambie hilo jambo ili kusudi niwe huru tu, niwe huru, niamanike moyoni mwangu, nijue nafanyaje. Usiwaze kabisa. Yaani kwa upande wa mimi siwezi kukubali mtu ambaye namfahamu. Sio kwamba mimi na wewe ni ndugu au marafiki. Of course pengine hatujawahi kuongea hata siku moja, lakini imenibidi tu niweze kuongea na wewe kwa sababu mimi siwezi kumuona mtu hivi anaangamia afu nikiwa namuona. Hapana, siwezi kabisa, siwezi. Tukio baya naona kabisa linakwenda kumtokea mtu alafu namfahamu kabisa hivi, namuonaga afu nimwache mpaka limtokee. Aisemi sijaumbwaga hivyo kabisa. Kweli, lakini sasa kuna watu ndo wanawatengenezea wanadamu wenzao mambo mabaya. Yaani basi tu najua maisha yangu yako rehani sana, yako hatarini sana. Nashukuru, naomba tu, yani naomba tumalize hapa, uniambie haraka sana nijue naanzia wapi, naanzia polisi au naanzia wapi? Nijue naondoka unafanyaje, ni uniambie tu. Usiwaze, kwa sababu tuko pamoja, nitahakikisha kwamba nakuokoa na matatizo ambayo yako karibu kukukabili. Tashukuru sana. Ila we kaka una story jamani. Yaani umenipigisha story mpaka nimekula, nimemaliza na nilikuwa sina ratiba ya kula. Angalia, shika basi na mshikaki mmoja huu hapa. Hapana, hapana, hapana. Mimi sijisikii leo kula nyama kabisa na ndio maana sijaagiza hata kule. Kuna muda mimi nasikia kula nyama choma sana, lakini leo sijisikii kabisa, ndio maana nimemiss tu dagaa hapa nikamwambia niletee hizi hizi. Kula bwana mmoja. Haya basi fanya hivi, kula basi hata pingili moja hii hapa, hii hapa hii. Shika basi hapa nyama moja hii hapa kula. Hapana bwana. Bwana, kwa hiyo unanisusia au? Basi hamna, usiwaze, nipe hii hapa nakula. Nilichukua pale finyango moja kwenye ile mishikaki. Nikala pale, akaniambia, ehe, hapo sawa, nilikuwa nataka na wewe uonje uipende, wenda hata siku nyingine ukaitaka ule. Pia ya. Basi nashukuru. Nilimalizia kula pale na yeye akawa na maliza maliza kabisa. Mimi nilikuwa ni wa kwanza kwanza kumaliza, si unajua tena. Akawa na yeye anamaliza pale. Kweli, jamani. Huwezi amini, mimi nina wiki ya pili sijawahi kumaliza chipsi. Hakuna chakula nishawahi kumaliza, lakini leo nimeweza kumaliza nikiwa napiga story na wewe. Nashukuru sana wewe kaka. Hata mamangu angekuwepo hapa angeshangaa sana.
Hujawahi kumaliza kula chakula? Ya, kiukweli ni wiki kama ya tatu hivi sijisikii kula. Sijisikii chochote kile, nakula tu ili mradi nisife. Ndio maana najijua kabisa hata mwili wangu kwamba umepungua. Mbona hujapungua kwa kawaida? Hapana, labda kama wewe ulikuwa unifahamu. Lakini kama ulikuwa unanifahamu mwili wangu haukuwa hivi. Haukuwa hivi kabisa. Si unaona huko. Yaani najikuta kabisa nimepungua. Kuna nguo zangu mimi mpaka bra nilizokuwa navaa nimepunguza. Nashindwa kula kabisa. Tatizo kubwa ni nini sana? Tatizo ni hilo hilo ambalo wewe unalotaka kuniambia. Nahisi ni moja ya mambo hayo hayo. Maisha yangu yako hatarini sana kwa kweli. Unafikiri Kelvin, ndio maana ulivyoniambia vile nilijikuta nikizidi kupagawa sana. Sasa mbona hukunitafuta sasa jana mpaka ukasubiri? Yaani siku ile ile juzi mbona hukunitafuta? Nilikuwa na hali fulani hivi, nilishindwa kabisa kukutafuta. Nikajua kabisa nikikutafuta ningeweza kudondoka hata na pressure. Ndio maana nikasema siwezi kukutafuta kwanza. Kwa hiyo ndio ukaamua unitafute jana. Jana ndo nikaona nikutafute kidogo, nilikuwa nina kahueni. Nilishajipigia tu nikasema, nikapiga pote mbali nikasema liwalo na liwe bana, atakachoniambia hicho hicho. Okay, pole sana. Wewe unakula chakula lakini. Kakangu, unafikiri kwamba mimi ninaamua kwamba nisile? Kwa mimi nilikuwa nakula tu. Unaona, unajua mimi sijazaliwa mazingira yani sijakulia yale mazingira ya kitajiri sana. Japokuwa kweli mama yangu ni mkurugenzi hapa, lakini sijakulia mazingira yale kwa sababu mama yangu amekulia huko Iringa huko. Alafu sasa ni wa moto mama yangu. Yaani kipindi yuko pale manispaa ya Iringa alikuwa kwanza anatupeleka, anatuambiaga lazima twende shamba, twende nini, vyakula tulikuwa tunapika vile vya asili, kila kitu. Kwa hiyo sijalelewa tepetepe, na mara nyingine alikuwa anapenda sana niende kwa bibi huko Kilolo huko. Ndo alikuwa anapenda niende huko, anasema tukienda kule tutafundishwa maisha halisi tofauti na maisha ya kuigiza igiza ya mjini. Kwa hivyo mimi kwenye kula ilikuwa kwangu sio tatizo, sijazoea kuringia ringia vyakula yani. Lakini najikuta tu appetite yote inaondoka. Unajua chakula kinaliwa na moyo kwanza, afu ndipo mdomo unakula. Hey, Victor, mbona umeongea jambo zito sana? Jambo gani? Yaani umeongea jambo ambalo limenifanya nifikiri. Hilo jambo mbona la ukweli kabisa. Yaani kwamba chakula kinaliwa na moyo alafu mdomo unatafuna tu, unafuatia baadaye. Ya, huo ndio ukweli. Yaani chakula ili uweze kukila, haijalishi ni kizuri kiasi gani, lazima moyo wako kwanza uanze kukipokea, ndipo hata mdomoni kinapita vizuri. Hujawahi kuona chakula ni kizuri kabisa kikaingia uchafu au kikawa kiko kwenye mazingira ambayo huamini amini, humwamini amini mtu aliyekileta hicho chakula. So unaona kabisa hata kama ni kizuri unashindwa kula. Ya, ndo iko hivyo. Ya, ni hivyo sasa, ni kwamba chakula kinakataa. Kila ukitaka kula kinakataa, yani unashindwa kabisa kukila. Sasa ni kama hivyo, moyo wangu unashindwa kupokea chakula kwa sababu sina amani. Basi nitakuwa nimekutafuta katika muda mwafaka sana. Of course. Na naamini sio kwamba wewe yani kilichonifanya mpaka nimeweza kula, kwanza umenipigisha story, alafu pia umeniambia kwamba ujumbe wako uliniambia unataka uniokoe. So naamini niko kwenye mikono salama. Yeah, of course uko kwenye mikono salama. Umebaki tu kwamba ni wewe mwenyewe sasa utakapoamua kwamba unakubaliana na hayo nitakayokuambia au utaamua kusimama na matatizo yako, ni wewe tu. Siwezi kukataa, niko tayari kusikiliza. Natamani sana nirudie ile amani yangu. Najua nakosa amani sana. Hata kazini kuna muda nafanya tofauti kwa sababu hasa sina amani kabisa. Victory, pole sana. Nashukuru kakaangu. Nafikiri ni muda sasa wa kuniambia. Msikilizaji, Victory alipoongea vile, niliwaza sana kwamba hivi ninamwambiaje huyu mwanamke.
Kwa sababu kwanza mpaka pale sijui hayo matatizo ambayo yanayomsonga huko ni matatizo gani. Ni matatizo gani hayo ambayo yanayomsonga mpaka anashindwa kula? Nilihisi tu kwa sababu ameniambia hataki kutajua mwanaume. Nilihisi kwamba pengine kuna mwanaume ambaye amemfanyia kitu kibaya. Na niliwaza moja kwa moja kwamba hicho kitu lazima kiwe ni kuhusiana na mapenzi. Lakini nikajiuliza mapenzi gani hayo yanamtesa mtu siku zote hizo? Ashindwe kula muda wote huo? Bado moyo wangu ulikuwa unawaza nitaongeaje, nitamwambiaje Viki? Viki nitamwambiaje ili asije akaniona mbaya. Lakini ninashukuru kwa sababu kwenye maongezi yetu tayari nilikuwa nimeshamuwini fulani hivi akaanza kuniamini. Swala langu lilikuwa ni je, nikimwambia sasa kweli muda wote afu nimwambie habari za mapenzi, mimi mwenzake naendeshwa tu na masuala ya mapenzi, nipendane naye, masuala ya ngono ndo yanayonisumbua, hamna kitu kingine hapa. Nafanyaje sasa? Msikilizaji, nilitafakari pale, nikamwambia malizia soda hiyo tuongee. Jamani, ina maana huwezi kuongea wakati tunakunywa? Anataka umalize afu tuendelee kuongea sasa. Okay, poa. Alipiga funda la kwanza, la pili, ikawa imebaki soda kidogo. Nikamwambia sasa Viki, hiyo ilobaki sasa, hiyo kidogo hiyo mimi naweza nikakwambia kwa sababu naamini umeshiba sasa. Niambie Kelvin. Msikilizaji, pale sasa ndipo ambapo nilipojipanga kumwambia. Baada simulizi bwana kuendelea nayo, naomba tukutane katika sehemu ya pili tuweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea. Vipi dada Viki atauchukua ujumbe, atauchukua vipi na ni nini kitaendelea pale? Tukutane katika sehemu ya pili ambayo inakujia muda si mrefu sana. Karibu, na kama hujabonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, basi libonyeze hapo chini ya video hii ili uweze kuwa mwanafamilia, uweze kupata simulizi mbali mbali kila wakati. Bye bye, tukutane katika sehemu ya pili.